Amesema kukua kwa teknolojia duniani hakuifanyi Zanzibar kubaki nyuma, hivyo mradi wa HUMAN ni sababu tosha kwa wanafunzi wa Afrika Mashariki kujifunza teknolojia mpya. Amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo wadau wa mradi wa HUMAN, kituo cha uchunguzi wa data cha science cha Artificial Technology huko katika taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia Mbweni.
Tuwe tayari kupokea mafunzo haya kwa sababu naamini watatuwezesha kuwa na program hapa katika chuo cha Karume cha Artificial Intelligence pamoja na Data Science. Kwa hiyo hizi ni program mpya ambazo tutawezeshwa na mradi huu kuwa nazo.
Mratibu wa mradi huo Profesa Van Leo amesema mradi huo utahusisha nchi za Afrika Mashariki na Ulaya, ambapo kwa sasa wanawajengea uwezo vyuo vikuu vilivyomo katika mradi.
Goal of the project is to increase the knowledge, the local knowledge, with local applied projects, things that are really can benefit the local community and people here.
Viongozi wa taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Afwa Mohamed na mkurugenzi wa taasisi Dr. Mahmud Abdul Wahab Alawi wamesema teknolojia hiyo itasaidia kukuza kasi ya maendeleo Zanzibar.
Teknolojia hii ya artificial intelligence na teknolojia hii ya Internet of Things itakwenda kusaidia sana katika kuongeza upeo wa wanafunzi wetu.
Fursa walimu wetu waweze kuitumia fursa hii vizuri, kwa sababu mwisho wa siku tunataka kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais katika masuala mazima ya digital transformation.
Mradi huo wa HUMAN ni mradi wa pili katika taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia, ambapo mradi wa kwanza ni kuanzishwa kwa kituo cha ubunifu Habu na mradi wa HUMAN uliofadhiliwa na nchi ya Ulaya. Nikiripoti mimi ni Sakamanti, ZBC.